Yo, already know, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana bwana. Mimi naitwa Lil CK, unaitazama na kuisikiliza pia Big Say kutoka Bongo Plus TV. As you know, kila siku mimi nakufahamisha vile vitu vyote ambavyo vina trend, vinafanya vizuri kupitia dunia yako, au sio eh? Matamko makubwa, lakini pia vitu vya kufurahisha na kuburudisha wewe kama mtazamaji wetu wa Bongo Plus TV. Sasa leo bana, nimekuja na story kuhusiana na Kendrick Lamar. Amekuja na Big Say yake kwamba Kendrick Lamar, kama unamfuatilia siku za sasa hivi siku za usoni utakuwa unafahamu ama umemuona Kendrick Lamar akiwa katika taji moja ama crown, ikiwa ni crown fulani hivi kama ya Yesu hivi, na ni crown ya nini tunasema crown ya miba ambayo anaivaa sasa hivi Kendrick Lamar. Sasa hata kukufurahisha bwana, nataka nikufahamishe ama nikujulishe kuhusiana na price ama bei ya hii crown ambayo Kendrick Lamar rapper, I mean Kendrick Lamar anaivaa sasa hivi. Hii crown kwanza kabisa imedesigniwa maalum kabisa kwa ajili yake, sio kwamba ameenda kuinunua sehemu, no, ameidesign maalum kabisa kwa ajili yake kujipa respect katika game ya hip hop na watu kama wanavyomkubali. Unajua Kendrick Lamar big rapper na vitu kama hivyo hapo. So price ya hii crown ina contain dola za Kimarekani milioni 3, ambayo kiconvert kwa pesa za kibongobongo ni kama bilioni 7 hivi pesa za kibongo. Man, hii hapa bwana ni budget ya sehemu fulani hivi. Kwa hiyo unaweza kaona the way rappers nchini Marekani wanajipa respect. Tunafahamu pia B.I.G Notorious alikuwa anavaa crown ambayo tunafahamu ni crown ya Kiking, ilimpa pia respect, lakini pia ilikuwa kama symbol yake fulani hivi. Lakini pia tukidondoka pale nchini Nigeria kuna msanii anaitwa Ruger, ana cover jicho lake moja, anaficha jicho lake moja. Kwa hiyo pia imekuwa kama ni sign. Maybe hii pia inaweza kuwa ni sign ya mtu mzima Kendrick Lamar, hatuwezi kufahamu, tutajua ni kwa muda gani ataweza kuivaa hii crown, lakini ni crown ambayo ina gharimu pesa nyingi sana, ukitegemea pia imetengenezwa na madini hadhimu kabisa, madini ya almasi, vipande vya almasi zaidi ya 80,000 vimeweza kutengeneza hii crown ambayo Kendrick Lamar anaivaa kupitia matamasha tofauti tofauti. Sasa hivi ameweza kuonekana akiwa na hii crown. Niambie wewe pia unaweza ka spend pesa yako nyingi kununua kitu cha gharama kwa ajili ya kukupa tu heshima na vitu kama hizo hapa, maana hii hapa ni heshima. Hakuna rapper kwa sasa hivi ambaye anaweza akajisifia na crown ambayo inagharimu hii pesa. Huu ni utofauti. Tunaona marappers wengi wameweza kuinvest katika chains na vitu kama hivyo hapo. Mnyamwezi Tekashi 69 huwaga anajivunia na chain yake ambayo ina gharimu zaidi ya dola ina gharimu zaidi ya dola milioni 2. Hiyo pia anajivuniaga, lakini bado haijamfikia Kendrick Lamar kwa hii crown yake. Man, is a big thing. Lakini pia crown ina muonekano mzuri, though anaifananisha na ile ya Yesu akiwa msalabani, lakini sawa, ni yeye mwenyewe chaguo lake, aliona labda hii the best na hii itampa pia muonekano tofauti Kendrick Lamar. Niambie, unaweza ukaspend pesa yako nyingi kununua kitu cha gharama kukupa tu respect? Tell me pia, maana Kendrick Lamar amekuwa ni mtu ambaye huaga anakuja kwa kutuibia sana. Anaweza kukaa zaidi ya, aliweza kukaa miaka 3 bila kutoa ngoma yoyote, bila kuonekana katika mitandao ya kijamii wala kuwa na rumors zozote. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana maintain na pesa pia anazopata akija anafanya makubwa kama haya hapa. Hii hapa ni Big Say, mimi naitwa CK, your daily host. Unaitazama Bongo Plus TV. Cha kufanya wewe sasa hivi ni kusubscribe, like na kucomment, lakini pia usisahau kutucheck pale Instagram Bongo Plus TV kwa updates zote, lakini privately natumia Lil CK. Ukinifollow pia utakometisha kinoma noma. Thank you for your time.